Inawezekana Max amebebwa zaidi na goli aliloshiriki kwenye ufungaji wa Yanga hii leo, lakini ukizungumzia performance overall nadhani Mwamnyeto alifanya vizuri pia zaidi.
Maxi alistahili kuwa mchezaji bora wa mchezo kwa sababu kwenye yale magoli matatu alifunga goli moja yeye mwenyewe, lakini pia aliassist goli ambalo Stefano Aziz Ki amelifunga. Na mara zote Maxi Mpia Nzengeli, ukiachana na numbers za magoli na assist, ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akitoa vitu vingi vingine uwanjani anapokuwa anafanya kazi yake. Timu inapokuwa haina mpira unamuona namna anavyowajibika kikamilifu. Timu inapokuwa na mpira unaona anavyojaribu kukimbia katika maeneo mbalimbali kuendelea kuisaidia timu katika namna ya kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alistahili kuwa nyota wa mchezo, lakini performance ya Bakari Mwamnyeto kama ambavyo mashabiki hapo pia wamemzungumzia, nafikiri ni mchezaji ambaye binafsi mimi nampa credit sana kwenye ukomavu Priska. Unajua wakati mwingine mchezaji anapopitia nyakati ngumu kiasi na inapofika stage ikaonekana kama vile umepoteza nafasi kwenye kikosi kinachoanza, ni sio wote wanaofanikiwa kuweza kurejesha ubora wao na kurudi tena kutengeneza ushawishi kwa mwalimu akupe tena dakika za kuanza na ukaonesha ule ubora ambao uliwahi kuwa nao. Wapo wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo, na miongoni mwao ni yeye Bakari Mwamnyeto. Amekuwa licha ya hayo maneno mwanzoni alikuwa kinyume sana, ambayo mashabiki walikuwa hawafurahishwi sana na performance yake, lakini mwisho wa siku yeye ameacha miguu zaidi izungumze. Hajawahi kuonesha kubishana na mashabiki, hajawahi kuonesha kuwa na kinyongo kukaa benchi, hajawahi kuonesha utofauti wote zaidi ya kuonekana akiongeza zaidi jitihada tu za kuweza kurejesha ubora wake, na amefanikiwa kuweza kurudi katika ile hali ambayo pengine mashabiki walikuwa wanatamani kumuona nahodha anakuwa nayo, na leo ameonesha kwa kiasi kikubwa ubora ambao umeisaidia Yanga kupata ushindi na pasipo kuruhusu goli lolote. Lakini kiujumla wake mimi binafsi kwa Young Africans, katika vitu ambavyo vimekuwa vikinikosha siku zote Yanga inavyocheza ni namna inavyoflow wakati wa kutafuta kutengeneza nafasi. Priska, moja kati ya eneo ambalo Yanga wanaonekana wamefanikiwa sana, kuanzia kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kwenye kuanzia nafasi ya kiungo kuelekea kwenye eneo la ushambuliaji, ukitazama ubora wa mchezaji mmoja mmoja, muunganiko wao kama timu, ile hali ya kila mchezaji kumwamini na kumheshimu mchezaji mwenzake, ni vitu ambavyo vinaifanya Yanga ionekane ni timu ambayo haina uhaba wa kutengeneza nafasi. Lakini vile vile hakuna yale matamanio yanayotengeneza mazingira ya uchoyo kuonekana, ule ubinafsi baina ya mchezaji na mchezaji, ni vitu ambavyo havipo. Jaribu kutazama, ukitazama kwenye ile orodha ya wafungaji, kuna Dube, kuna Mzize, wote wapo pale, wakina Pacome Zouzoua, wote ni wachezaji ambao wapo wana idadi nzuri sana ya magoli. Lakini bado ukitazama timu inavyocheza, hakuna mchezaji yoyote anayeonyesha kwamba yeye ana matamanio zaidi ya kufunga kuliko wenzake vile ambavyo pengine wanastahili. Kila mmoja anaonekana ana utayari wa kuacha mwenzake afunge kwa sababu goli linabaki kuwa ni goli la timu. Kwa hiyo ile teamwork kwenye eneo la ushambuliaji la Yanga inaonekana imechukua nafasi kwa kiasi kikubwa, na ndio maana ni timu ambayo haionekani kustruggle kwenye kutengeneza nafasi, na uzuri ni kwamba wana wachezaji ambao wanaonekana kuzitumia vizuri nafasi, ukiachana na washambuliaji kama Mzize na Dube, lakini hata viungo wao washambuliaji au kina Stefano Aziz Ki, Maxi, Pacome anapokuwa kiwanjani anacheza, ni wachezaji ambao wamekuwa wakiongeza idadi ya magoli ambayo Yanga wanafunga, kiasi kwamba hushangai kuona kuwa ndio timu ambayo imekuwa ikifunga magoli mengi, hushangai kuiona Yanga ikiokota magoli ya kutosha kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo kiukweli ni timu ambayo imefanikiwa sana kwenye eneo hilo na imekuwa ni timu ya mfano sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye swala la namna timu inavyotengeneza nafasi na kuzitumia nafasi zake.
Basta, msimu uliopita na Derrick, Yanga ilicheza michezo 30 na kuscore magoli 70. Msimu huu leo ni mchezo wa 28, wamesha 27 28.
27 27 27.
Wanafikisha bao 71. Inawezekana data hizi zinaungwa mkono na anachokizungumza Njenge.
Yes.
Uimara, utengenezaji wa nafasi na matumizi yake kwa ujumla.
Na so far ndio timu ambayo imefunga magoli mengi 71 na imeruhusu magoli machache, magoli 10.
Katika michezo hiyo ambayo wameshuka dimbani. Msimu uliopita walifunga overall walifunga magoli 70, na ukiangalia msimu uliopita zile 5-5 ziliwahusu wengi sana, lakini msimu huu hawajafunga 5-5 nyingi, lakini wamefunga wastani mzuri wa magoli, kwa sababu magoli 70 umefunga na moja, umeruhusu goli 10, means una ile goal difference ni 61. Imekuwa yani wafu mgawanyo wa magoli mwaka huu umekuwa mwingi sana. Ukiangalia katika wale ambao ukimwangalia huyu Mzize ana magoli 13, Prince Dube ana 13, ukishuka chini hapo Pacome ana magoli, ukimwangalia Azizi ana magoli, Max naye pia ana magoli. Yaani mgawanyo wa wafungaji umekuwa hivyo. Msimu uliopita Azizi peke yake
Usimsahau Baka.
Baka of course ana magoli, lakini anazungumza waliofunga magoli 10, 5 plus.
Okay, sawa.
Msimu uliopita Azizi alifunga magoli 20 plus, 20
21.
21.
21, na alimfuata kwa upande wa Yanga utaona walikuwa down sana, lakini mwaka huu mpishano haujakuwa mkubwa sana, yani kila mmoja anapata nafasi ya kufunga. Kama alivyosema Njenge, build up ya Yanga wanapoanza mashambulizi kuanzia katika fullback ya kulia ama ya kushoto, sometimes wanaanzia katikati, viungo wa pembeni, Maxi pia Nzengeli, inawarahisishia sana. Kwa mfano leo ukiangalia build up goli la kwanza lililofunga Azizi ni kazi kubwa sana iliyofanywa na fullback wa kulia akichanganya pamoja na Max Nzengeli, ikamkuta Azizi akamaliza. Goli la pili anafunga Dube pia na Kibwana anafanya kazi kubwa sana, anapata goli la pili. Goli la tatu linafanywa na fullback wa kulia ambaye ni Israel Patrick Mwenda, anainua uso, anamuona Nzengeli yupo katika nafasi, anapeleka cross na anafunga. Utaona kabisa the way walivyotafuta magoli clear kabisa wanafunga, lakini hata hivyo the way wanavyojilinda, makosa yapo, lakini makosa ni madogo madogo mara chache yanafanyika. Watu wengi wanamsifia Captain Mwamnyeto, kafanya vizuri, na pengine uongozi kama wakiwiwa umuongezee mkataba kama unakwenda ukingoni, lakini hakuna mchezaji ambaye alikuwa anapata lawama kutoka kwa mashabiki wa Yanga kama team captain. Lakini good enough alikuwa hajibu, yeye anajibu akiwa ndani ya uwanja. Kuna siku moja tulienda katika uwanja wa KMC, watu wakasema huyu aachwe bana, huyu kapteni gani bana, huyu aachwe, makosa gani anafanya makosa mara kwa mara. Kuna mtu mmoja pembeni walikuwa wanabishana, akamuuliza sawa, tunamwacha Mwamnyeto, tunamwacha. Kwa wachezaji wazawa tunamsajili mchezaji gani ambaye pengine anakuja performance zaidi ya tuliyokuwa nayo Mwamnyeto? Kwa sababu unajua ukimwacha Mwamnyeto mlete mchezaji ambaye performance yake inalingana ama anakuwa unamuona kabisa huyu atazidi performance ya Mwamnyeto. Mchezaji gani? Hebu watajie mabeki.
Yes, karibu tena mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media, tuendelee kujuzana zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kunako upande tofauti tofauti, na ishu kubwa bana ikiwa ni suala la ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Kama ilivyo ada, ligi kuu hiyo inaendelea kunako viwanja tofauti tofauti, na swala zima likiwa ni mchezo ambao ulikuwa ukiwakutanisha Young Africans dhidi ya Namungo kutokea kule mkoani Lindi. Young Africans alikuwa pale kwenye uwanja wa KMC Complex akiwakaribisha Namungo kutokea kule mkoani Lindi, na mchezo umeweza kumalizika na Yanga wamefanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa mabao 3-0, unaweza kaita thalatha ama 3G. Magoli ya upande wa Young Africans yaliweza kuwekwa na Stephane Aziz Ki kunako dakika ya 27 akipokea pasi safi kutoka kwa Maxi Nzengeli Mpia. Lakini dakika 30 Prince Mpumelelo Dube akaweza kupokea pasi safi kutoka kwa Shomari Kibwana huyu na akaweza kuiandikia Young Africans bao la pili kunako dakika hiyo ya 30. Lakini kunako kipindi cha pili dakika ya 74 Nzengeli Maxi Mpia huyu akipokea pasi kutoka kwa Israel Patrick Mwenda kunako dakika hiyo ya 74 akaweza kukwamisha. Yes, kunako dakika ya 74 katika kipindi cha pili Maxi Mpia Nzengeli akaweza kuiandikia Da Young Africans bao la tatu na bao la mwisho kwenye mchezo huo, akipokea pasi safi kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli. Twende sasa tukaangalie msimamo ulivyo hivi sasa kwa upande wa Da Young Africans. Kama ilivyo ada, Da Young Africans iko pale kileleni akiwa amekusanya alama 73 kwenye michezo 27 ambayo ameweza kuicheza. Hivi sasa amesalia na michezo mitatu. Nyuma ama nafasi ya pili yupo Wekundu Msimbazi Simba ambaye amefanikiwa kukusanya alama 69 kwenye michezo 26 ambayo amefanikiwa kuicheza. Twende sasa tukaangalia michezo mitatu ya Da Young Africans ambayo ameweza kusalia. Da Young Africans tarehe 15 mwezi wa 6 atakuwa yupo nyumbani akiwakaribisha Wekundu Msimbazi Simba majira ya saa 11 kamili. Endapo Da Young Africans atakubali kucheza mchezo huo, basi mchezo huo utaweza kupigwa tarehe 15 majira ya saa 11 kamili. Lakini tarehe 18 mwezi wa 6 Da Young Africans atakuwa yupo ugenini kule mkoani Mbeya akikaribishwa na wanajela jela hawa Tanzania Prison kwa majira ya saa 10 kamili. Lakini mchezo wa mwisho kwa upande wa Da Young Africans utakuwa ni tarehe 22 mwezi wa 6 ambapo Da Young Africans atamalizia mchezo wake nyumbani kwenye uwanja wa KMC Complex majira ya saa 10 akiwakaribisha Dodoma Jiji walimazabibu hawa kutokea kule mkoani Dodoma. Hayo yalikuwa ni yanayoihusu klabu ya Da Young Africans. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, upande wako wa kulia hapo ukiuangalia kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu moja kwa moja unakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Mpaka kufikia hapo mimi sina ziada, nikusihi tu uwe na wakati mwema, lakini pia endelea kuifuatilia Mlacha Media ili uendelee kupata zile taarifa zote za kimichezo ambazo zitaendelea kujiri kunako pande tofauti tofauti. Uwe na wakati.